Naomba nimshukuru sana sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuleta fedha nyingi katika mkoa huu kwa ajili ya miradi mbalimbali ya maendeleo. Iko miradi mingi na kwa kweli afisa tarafa wetu ameieleza kwa umahiri mkubwa sana. Kwa hiyo naomba nisirudie nikaharibu utamu ule ambao aliueleza vizuri.
Mheshimiwa Makamu wa Rais, tukianza na kata ya Ketumbeine, kijiji cha Armanie, serikali ya Mama Samia imetoa shilingi bilioni 1.3, milioni 300 na kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha afya unachokiona. Makofi kwa Mama Samia. Mheshimiwa Makamu wa Rais, katika kata ya Ketumbeine, kijiji cha Engushai, katika mradi wa maji, Mama Samia amewapa shilingi bilioni 1 na milioni 300 na mradi unaendelea sasa hivi, mafundi wako kwenye site kwa ajili ya kupeleka maji karibu na wananchi. Isitoshe, katika kijiji hicho cha Engushai, serikali ya Mama Samia kupitia mradi wa elimu imetoa milioni 80 kwa ajili ya ujenzi wa madarasa mawili shule ya shikizi ya Engushai. Lakini pia imetoa milioni 11 kwa ajili ya kujenga vyoo vya wanafunzi shule ya msingi Engushai. Isitoshe, Mheshimiwa Makamu wa Rais, katika kijiji cha Olopolosek, kijiji kingine kilichoko katika kata ya Ketumbeine ambayo ina vijiji vinne, imetoa shilingi milioni 80 kujenga shule mpya shikizi inayoitwa Olopolosek B. Lakini isitoshe imetoa shilingi milioni 155 kujenga bweni la wanafunzi wa kiume katika shule ya sekondari ya Ketumbeine na mradi sasa unakamilika. Isitoshe, Mheshimiwa Makamu wa Rais, ukienda kata ya Noondoto, kijiji cha Engusero ina vijiji viwili, kata ya Noondoto imetoa shilingi milioni 85 na sasa hivi tumeongezewa 30 za kumalizia kwa ajili ya ujenzi kukamilisha zahanati ya Engusero ambapo wananchi walikuwa wanatembea kilomita 15 kwenda kupata huduma. Lakini si hivyo tu, imetoa milioni 60 kwa ajili ya ujenzi wa madarasa mawili pale, lakini pia na madarasa mengine matatu imetopa kwa karibu milioni 30. Mheshimiwa Makamu wa Rais, ukienda katika kata ya Lang'ata Dapash, lakini kijiji cha Engusero hapo hapo imetoa milioni 300 kwa ajili ya mradi wa maji na mradi pia unaendelea. Katika kata ya Lang'ata Dapash, kijiji cha Olchoronyoke imetoa milioni 11 kwa ajili ya ujenzi wa madarasa ya vyoo, lakini ya milioni 40 kwa madarasa mawili. Hivyo hivyo kijiji cha Lang'ata Dapash nao wamepewa milioni 40 kwa ajili hiyo. Ukienda kata ya Lorienito tumepewa milioni 60 ujenzi wa madarasa matatu shule ya Lorienito. Tumepewa milioni 40 kujenga shule shikizi ya Kale kule Lorienito, lakini pia tumepewa milioni 80 na sasa tumeongezewa tena 30 kumalizia zahanati ya Nadare ambapo wale walikuwa wanapata huduma katika maeneo ya Mwilao Monduli kata ya Ngaruka kilomita karibu 30. Ukienda kata ya Merugoi, Mheshimiwa Makamu wa Rais, kijiji cha Loondolio tumepewa milioni 131 kujenga madarasa matano ya shule ya msingi ya Londolio, lakini tumepewa na milioni 60 kujenga nyumba ya walimu. Ukienda kijiji choko kule Ziwani Magadini, kinaitwa Magadini, tumepewa milioni 70 kujenga zahanati, lakini pia ukatupa na milioni 50 kujenga nyumba ya daktari. Mheshimiwa Makamu wa Rais, kama vile tumependelewa tarafa ya Ketumbeine, kata ya Lumbwa tumepewa milioni 760 kujenga kituo kipya cha afya. Ndio maana umeambiwa hiki sasa kinahudumia kata nne, kile kitahudumia kata mbili, kata Gilai Merugoi na kata Gilai Lumbwa. Lakini pia kijiji cha Osiosi ambacho kutokea hapa kiko karibu kilomita 100 na kimepewa shilingi milioni 100 kwa ajili ya ujenzi wa zahanati, na hapo sasa hivi tumeongeza tena 30 kwa ajili ya kumalizia ujenzi.
Kwa miaka miwili iliyopita, Ofisi ya Rais TAMISEMI imepokea fedha kutoka serikalini kwa ajili ya kujenga majengo mbalimbali ya vituo vya kutoa huduma za afya zaidi ya 1000. Na fedha tulizopokea kwa